Yaani ni mpira mbovu mbovu mbovu. Hata lile goli lenyewe sio la kiuchawi sio kitu gani?
Uongo wa jana. Wa jana na jana ya nini?
Umeona? Yaani mimi sielewi.
Na jana ya nini?
Mpira mbovu mbovu mbovu.
Wa jana mzuri.
Watu walituambia sisi jana tumecheza mpira mbovu kule.
Sawa.
Lakini hawa jamaa ndio wamecheza mpira mbovu zaidi yani. Mimi ule mpira yani sielewi. Utafikia anacheza na Mtibwa. Zote yani pipa na mfuniko, huyu kapiga huku, huyu katoa, sikafanya. Kwa kweli mpira mbovu yani sikuenjoy kabisa. Yani sikuenjoy, mimi nimewachangia tu hawa makolo lakini sikuenjoy mpira.
Kikubwa ni alama tatu ambacho anachokizungumza. Leo hii wamezipata na alama 6. Wekundu wa Msimbazi Simba unawaona katika safari ile ya kuelekea robo finali michuano.
Robo finali hamna hapa, timu mbovu hii. Robo finali
Ina ubovu gani?
Lakini nyinyi mna alama
hakuna.
Ana alama moja.
moja, wao wana sita.
Sisi tuna kombe la wanaume.
Wewe wanaume gani?
Sisi tuko katika kombe la wanaume. Sisi tuko katika kombe la wanaume. Sisi tuko klabu bingwa ndugu yangu. Hii best loser. Hii best loser. Umeona? Hii best loser.
Mwacheni aongee. Ongea.
Hii ni best loser.
Sawa.
Hii best loser.
Mwacheni aongee.
Kwa hiyo huwezi kufananisha na klabu bingwa. Umeona? Huwezi kufananisha na klabu bingwa. Kule kuna wanaume, kule ndio mabingwa.
Umevionaje viwango vya wachezaji wa Simba?
Unasema viwango vyao vibovu, hakuna hata mchezaji ambaye alipofahamu leo.
Viwango vyao.
Leo mchezo mbovu, yani Simba wamecheza mchezo mbovu. Yani hao waliocheza nao ni kama Zalani waliocheza nao Yanga. Kama Zalani unavyokumba tukoipiga 7 ndo na hawa ni sawa sawa kabisa. Hamna timu humu.
Sawa, sawa.
Mnakutana na TP Mazembe, mmejipanga?
TP Mazembe anakufa hapa. Kama tumeweza kupata pointi moja ugenini, TP Mazembe hapa anakufa hapa. Umeona? Hapa anakula zake mbili, tunakwenda kwa Mwarabu kule El Hilali kule tunamchapa kule, anakuja hapa tunamsubiria Musiaja, tunamgonga.
Sawa. Sawa mjane, sawa.
Miongoni mwa kauli ambazo anazitumia sana Ahmed Ally, anawaambia nyinyi ni wazee wa kugawa utamu. Jana mmegawa nusu utamu.
Mimi nasema hivi ni kwamba Ahmed Ally yule ni sio mtu wa mpira.
Hilo mmekiri mmegawa nusu utamu.
Ahmed Ally yule mwimba taarabu. Mimi yule yani Ahmed Ally sio mtu wa kumsikiliza. Yule mwimba taarabu tu, tantalila nyingi, mpira yenyewe kwanza hajui. Sasa ule mpira huu, wao wanacheza leo Simba mpira huu.
Lakini matokeo yameondoka nayo.
Matokeo sio kitu. Kule unapokwenda ndo pagumu, umeona? Sasa mpira kama huu unafikiri utafunga nani unapokwenda ndugu yangu?
Wao wanadhihirisha kwa Mkapa hatoki mtu. Tofauti na nyinyi ambao slogan hii mnashindwa kuitumia vikali vilivyo.
Hayo shehe ni maneno tu. Mimi nakwambia ni maneno, mpira si bado unaendelea.
Maneno gani?
Ligi si bado inaendelea hii. Hii si ndio mzunguko wa tatu. Timu mbovu hii Simba. Ya nini mbovu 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 mbovu.
Ona pointi ngapi?
Sijawahi kuona. Mimi nakwambiaje? Leo mimi sija enjoy mpira. Yaani leo nafikiria mpaka hela yangu. Bora ningeiacha kesho ninywe chai na chapati.
Ona pointi ngapi?
Kuwatazama Simba huwa una enjoy mpira.
Magoli yenyewe umeona?
Ukija kuwatazama Simba huwa una enjoy.
Kafuata ladha, kafuata ladha.
Magoli yenyewe umeona? Goli yenyewe mara ndum. Mara ndum. Yaani magoli ya ajabu ajabu tu.
Sawa.
Magoli ya ajabu ajabu tu.
Inaonekana ulikuwa una enjoy sana ukiwa unaitazama Simba, lakini leo umekuja kuiangalia Simba haijakupa kile ambacho ulichokuwa una enjoy kuja kuitazama Simba. Lakini wewe timu yako mpaka sasa hivi ina pointi moja. Moja yenyewe umeipata ukiwa ugenini. Unarudi hapa sasa, timu yako huoni kwamba haiwezi kukupa kile ambacho unakihitaji, ndio maana umekuja kuiangalia Simba.
Hii ligi bado na uhakika mimi naingia robo finali.
Tuna pointi 9 mbele Yanga.
Tafuteni jiwe, mimi naika 50,000, mimi naingia robo finali. Tafuteni jiwe, mimi naika 50,000.
Ushazoea za kufuru hao.
Tafuteni jiwe, mimi naika 50,000, mimi naingia robo finali hapa. Hawa hapa hakuna kunizuia. Kwani nani? Ala Berkane hapa nimpiga ngapi hapa?
Nani?
Mpaka nikaingia.
Nauliza dada.
Bila zidadi. Nimempiga hapa goli ngapi?
Anajaibisha.
Kule nimekula tatu, hapa kampiga mtu 4. Umeona? Kwa hiyo uwezo wa kuingia mimi nao. Yaani mimi sina wasiwasi kwamba timu, unajua timu yangu kama gari la mkaa linapanda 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 likishawaka hilo moja kwa moja. Mimi robo finali naingia. Wewe huwezi kunifananisha mimi na hawa.
Lakini watani zenu wanazidi kuwakilisha vizuri nchi.
Shakuwa ngazi bana hawa.
Sole
Shakuwa ngazi.
Wanafeli wapi mnavyowaona?
Yanga hawajaferi kaka. Tatizo lilikuwa kuhusu masuala ya kocha. Unajua timu unapobadilisha kocha lazima kidogo mfumo utakuwa unayumba. Kilichokuwa kimekosekana pale ni kwamba kocha aliingiza mfumo wake na wakati wale wachezaji wapo kwenye mashindano, hawapo kwenye pre-season, umeona eh? Sasa pale lazima mfumo unaingia nini taratibu, lakini wachezaji wanazidi kukamata mfumo, timu itakaa vizuri tu. Mimi na imani kwamba robo finali tunaingia.
Ubaya ubwela.
Simba mbovu. Yaani katika mpira hata magoli yenyewe si unaona mara ndum.
Je, Yanga.
Mpaka mashabiki wanapanga timu. Watu wakipata mpira wanapiga kelele, piga mbele. Piga mbele.
Lakini na wewe mbovu, wewe hapo.
Nani?
Yanga mbovu.
Mimi niko kwa wanaume.
Nani mbovu mwanaume wapi?
Mimi niko kwa wanaume.
Ushanielewa?
Wewe fahamu klabu bingwa.
Je, kana deki vyoo tu kule. Ushanielewa? Na kuna mcheza mpira na kuna mdeki vyoo.
Wewe unashika nafasi ya mwisho katika
Sole shada yeye ni ngazi kule.
Timu nzima unashika mkia.
Hatujamaliza, hatujamaliza.
Anashika mkia. Yamaliza nini?
Aishi ile mpaka aishe.
Aishi mpaka ishe.
Ile aishi mpaka aishe.
Kama hii hapa.
Mpaka ishe.
Yaani aishi mpaka ishe.
Mpaka
Kama jana.
Kwa hiyo mimi yaani ile aishi mpaka aishe.
ya leo. Kama ya leo, aishi kama ya leo.
Aishi mpaka ishe.
Wewe jana ameshinda dakika ngapi?
Unamzungumziaje Msweden Kibu Dennis?
Eh?
Unamzungumziaje Msweden Kibu Dennis? Mkandaji. Ashakuwa kanda yeye.
Yaani yule, yaani kama maiti leo ndo kafufuka. Ana mwaka mmoja na miezi miwili leo ndo kafunga goli.
Kama Dube hapo.
Umeona?
Kama Dube alivyofunga.
Ni sawa, Dube hajafikisha mwaka, lakini hajafikisha mwaka.
Hajafikisha?
Huyu kafikisha mwaka mmoja na miezi miwili. Na miezi miwili.